Tatizo kubwa ni kuwa serikali yetu ya kaunti, gavana wetu anafanya mengi kweli, lakini sasa tukirudi upande wa masoko tumekuwa kama vifaranga waliofiwa na mama, kwa sababu tukiangalia tulikuja hapa Ibii hapa Calypso tukawekewa soko vizuri, lakini sasa ukiangalia sehemu zimekuwa mahame, watu wote walirudi kwenye walitoka, wanasema kuwa hii sehemu haina biashara.
Kilio chetu watu wa Calypso ni biashara imekuwa chini. Kwa hiyo ilikuwa tuwaomba kwa unyenyekevu kwa Gavana Mvurya atutafutie mahali kwenye kutakuwa na soko moja, kila mtu akija anajua soko ni hapo, soko ya mboga, soko ya nguo, kila kitu kiwe hapo. Lakini kwa sasa ukiangalia Ibiza, Calypso, kila mahali pana hatuelewi yani. Na hapa kwetu tumekaa tu, watu wengi wanaenda, watu wengi walirudi Ibiza, na huko Ibiza kidogo ndo kuna biashara. Hapa kwetu biashara zimekuwa nyingi kila mahali. Sasa hata kama ni wewe unaenda kununua, hujui unaenda kununua wapi. Lakini kama soko itakuwa mahali pamoja, naona mtu akitoka kwa nyumba anajua anaenda mahali pamoja, kama ni Showground, kama ni Ibiza, kama ni Calypso, itakuwa mahali ni pamoja. Lakini kwa sasa hatuwezi jua, hata customer anakorogeka.
Mahali ambapo tupo imefika mahali ambapo kila mtu amekorogeka. Ukiangalia wanabiashara wameondoka, sehemu zimebaki empty, wengine tena wamerudi pale pale barabarani. Na tukirudi kila siku unasikia tutavunjiwa, mtavunjiwa. Kwa hiyo imefikia mahali ambapo sasa kila mtu ameshindwa. Serikali kuu ama serikali ya kaunti pia inawajibika vipi na sisi sehemu ambazo tulifukuzwa kwa barabara tuje tufanye biashara huku ishabomolewa. Sasa hii tumengojea kwa hiyo miaka ambayo tumeishi, tumeambiwa tutajengewa soko ambalo ni la Kwale County la retail market, na mpaka sasa hatujajengewa. Sasa ombi langu kwa serikali kuu ni kwamba je, serikali kuu ina mipango gani na watu wa Kwale County, ama serikali ya county ina mipango gani na sisi wanabiashara ambao ni wa chini? Tunahitaji soko ambayo ni modern market ambayo itatusaidia sisi kufanya biashara na kusomesha watoto wetu.